Tunaomba tarehe 1 Machi wale wafanyakazi wawili wawepo hapa, wewe mwenyewe uje hapa uhakikishe utakuwa unakuja mara kwa mara. Hivyo vifaa ambavyo vinaanza kutengenezwa toka kesho vitakuwa vimekamilika, vitakuwa vimeletwa hapa. Tukubaliane wananchi, tarehe 1 Machi waanze matibabu. Si dawa zipo?
Pigeni na makofi.
Swala la kufungua jengo rasmi, hiyo ni sherehe, inaweza ikachukua hata miezi kadhaa mbele. Wafanyakazi wawili watakuja hapa siku hiyo, na nakuomba jamani, mganga wetu mkuu, tarehe 1 Machi, wakati na nyie jamani wagonjwa wote, tarehe 1 Machi mje kuanza matibabu. Daktari huyu atakuwepo na huyo watu wa halmashauri watakuwepo, hao wawili watakuwepo, viti tutakuwa tumeweka, sijui nini, na dawa zitakuwa zimetoka Kwikuba, na vile vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amevitoa vitakuwa vimeletwa. Kwa hiyo vile vitu ambavyo Rais amevitoa na nyie halmashauri vianze kuja polepole. Sasa ukarabati maana yake limekaa siku nyingi, ni heri kazi zianze, tuwe tunakarabati wakati watu wanatibiwa. Mjitahidi sana, kila mtu 10,000 hawezi kuikosa kwa mwaka hizi dawa. Kwa hiyo hawa wanavyokuja kuanza kutibiwa hapa tarehe 1 Machi watakuwa wa makundi matatu. Mtoto chini ya miaka 5 atatibiwa bure.
bure
Msikilize vizuri, sio unakuja na mtoto wa miaka 7 alafu unalalamika. Mtoto chini ya miaka 5 atatibiwa bure. Mama mjamzito atatibiwa bure, na mzee ambaye ana kitambulisho, si ndio, atatibiwa bure.
Ndio,
Halafu wengine watakuwa wale wenye bima.
Baada ya ndugu yangu mmoja ambaye aliugua ghafla akafariki kabla ya kunywa dawa. Sasa ndugu Mbura alipokuja kusema anahitaji huduma, kutoa huduma huku, mimi ilibidi nitoe eneo hili bila masharti, bila nini. Ikabidi nikubali kufatana na jinsi ambavyo umbali ulioko kutoka hapa kwenda Kwikuba ni mbali, nikakubali nitoe eneo. Mimi kama mimi nilalamike paka kwa mkuu wa mkoa, kwa nini nitoe eneo na liendelee kuchukua muda mrefu bila huduma yoyote?
Kwa hiyo kwa sasa zahanati ilikuwa nasubiri viti pamoja na meza tu ili iweze kufunguliwa, na naona nimesikia risala vizuri hapa ni kwamba meza zinatakiwa ziwe 4 na viti 8, lakini wamesema viti 4. Ikisha kuwepo hivyo, watumishi tayari tumeshawaandalia barua ya kuwahamisha na wakati wote tunaweza tukaanza, kwa sababu tumeshapata taarifa ya fundi kwamba tarehe 23 atakuwa amemaliza. Sisi halmashauri pamoja na ofisi ya mbunge tutajipanga namna ya kutafuta watu kwa ajili ya uzinduzi wa zahanati yetu ili iweze kuanza mapema iwezekanavyo.
Mheshimiwa Mbunge, kutokana na jitihada kubwa ya wananchi pamoja na wafadhili juu ya ujenzi wa zahanati hii, kumekuwapo na changamoto mbalimbali zinazozuia kufunguliwa kwa zahanati hii ambazo ni ukosefu wa watumishi, vitendea kazi kama viti na meza. Hivyo ndivyo vinavyopelekea kuzuia ufunguzi wa zahanati hii, na wananchi wanaendelea kupata usumbufu wa kwenda zahanati ya kijiji cha Kwikuba kwa ajili ya huduma mbalimbali za kiafya. Ombi. Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba utusaidie vitendea kazi hasa vilivyokwamisha kufunguliwa kwa zahanati hii ambavyo ni meza 4 na viti 8 vyenye thamani ya shilingi 1,218,000.
Katika upande wa afya tunahangaika kwenda kule Kwikuba, na ukifika unaweza ukatoka hapa saa 12 kutembea kwa miguu mpaka kule, unafika saa 2. Ukifika wanakutupia kadi manesi wa kule, ulikuwa wapi jamani? Kule ni mbali, nakotoka ni mbali, hakuelewi, anakutupia kadi mpaka mimi kesi ishafika ofisini kwa mtendaji. Kwa nini nihangaike nitoke kule mbali alafu nisipate huduma? Sasa hivi tena kipindi hiki nimebeba ujauzito, nao kienda mara wanasema sisi tumechoka na habari zenu, mlishajenga huko hospitalini hawataka kufungua, mtazalia huko njiani au nyumbani. Ukizalia nyumbani pia ni shida.
Nashukuru sana.
Kuletea hospitali karibu. Kipindi nilikuwa nina ujauzito nilihangaika sana, kwa maana nilipougua usiku nilichukuliwa kwenye baiskeli. Kipindi hicho nilikuwa na ujauzito mkubwa, nikachukuliwa kwenye baiskeli kupelekwa Kwikuba. Ni kupata huduma ya afya karibu. Ninashukuru sana na Mungu.
Zahanati ya Mwiringo imesajiliwa Desemba mwanzoni mwaka jana na imeshasajiliwa tayari na mpaka sasa tumeshapata namba ya MSD ambapo nafikiri kuanzia robo ya nne tutaanza kupata mgao wa dawa.
Sawa. Na ndugu zangu, naomba niwaeleze tusiingie kwenye malumbano na ubishi. Ni maisha yetu. Anzeni kutengeneza hii, ikianza kazi na nyie mnaanza barabara, kwa sababu mtu akielemewa amekuja hapa, mnawasiliana na ile zahanati ya Mgango, anakuja anachukuliwa, anapelekwa Mgango au anapelekwa Musoma mjini.
Kwa miaka mingi tukawa tunasumbuliwa, mara twende tupime Mgango, mara Bwai. Kwa sasa hivi tunashukuru kwa sababu Mungu ametuwezesha kupata kituo.